Hujambo mtazamaji popote pale ulipo, matumaini yangu kwamba siku yako imekuwa nzuri zaidi na ya kufana. Langu jina Vincent Kerosi, nimefika katika studio hizi kukaribisha katika taarifa za Kirk Machweo mtazamaji, nikiomba tuandamane sako kwa bako hadi tama ya taarifa hizi. Wabunge George Murugara wa Kenya Kwanza na Otiende Amollo wa Azimio la Umoja ndio watakaoongoza kikao cha pamoja bungeni kujadili maridhiano ya kisiasa kati ya serikali na upande wa upinzani. Katika siku ya kwanza ya kikao hicho, wabunge wanaowakilisha pande zote mbili wamekubaliana kuanza mazungumzo rasmi juma lijalo licha ya tofauti kuibuka ndani ya kikao cha leo. Na kama anavyoarifu Chris Sambu, ni kwa uteuzi wa mbunge Adan Keynan na David Pkosing umepingwa na pande zote mbili na kuweka majadiliano katika njia panda.
Kikao cha kwanza cha jopo maalum la wabunge na maseneta kutoka mirengo ya Kenya Kwanza na Azimio la Umoja kilitarajiwa kuibua ubabe wa kisiasa katika kuweka misingi ya majadiliano kuafikia maridhiano ya tofauti zilizoko nchini za kisiasa. Wabunge 14, saba kutoka kile upande wakifanya kikao cha kwanza, hoja kuu ikiwa kuwateua wanachama watakaoongoza jopo hilo. Mbunge wa Tharaka George Murugara anayewakilisha upande wa serikali na mbunge wa Rarieda Otiende Amollo kutoka upinzani wakiteuliwa kuongoza majadiliano hayo.
The first meeting was meant to set the climate to the talks about the actual talks.
We have remained and we remain open ourselves together with our party leaders for escalation of such issues that they may find need further resolution upwards, to delegate upwards for resolution. And I just want to assure the country that as the House leadership, we are intent on beginning this process with a spirit of give and take.
But we have also laid some of the rules and said that on certain occasions where for one reason or the other the teams find that there are sticky issues that have arisen and they cannot decide as a committee, then you are available as their leaders in parliament.
Kuelekea kwenye kikao cha Alhamisi ya leo, mrengo wa upinzani ulikuwa umeweka masharti kuhusu jinsi mazungumzo hayo yataendeshwa, kubwa la kujadiliwa likiwa kufanyika kwa mazungumzo hayo ndani ya kuta za bunge pekee, kwani Azimio imeshikilia kuwa ni sharti mazungumzo hayo yafanyike kwa upana.
The committee noted the concerns raised about its composition, formalization, and the nature of talks, whether parliamentary or extra-parliamentary, and agreed to engage on the matter further in consultation with the appointing authorities. The committee resolved that its members would do everything to promote and not to undermine or jeopardize the talks. Equally, we urge all the political players to refrain from statements that may be counterproductive.
Utata na tofauti zikiibuka, Azimio la Umoja ikilalama kuhusu uteuzi wa mbunge wa Eldas Adan Keynan kutoka chama cha Jubilee aliyeko kwenye mrengo wa Kenya Kwanza, na wenzao serikalini wakilalamikia uteuzi wa David Pkosing kutoka mrengo wa Azimio.
We have got one sticking issue that needs to be resolved. In the course of our engagement this morning, we did raise the issue of the inclusion of the Honorable Adan Keynan, the MP for Eldas, as a member of the Kenya Kwanza negotiating team. And our objection was premised on the fact that Adan Keynan is a member of Jubilee Party.
Lakini haya yote yakijiri ni kwamba tutarudi nyuma kidogo na tutaweza kupata mwelekeo kutoka kwa viongozi wetu. Na mara tu tutakapopata uongozi huo, jawabu kutoka katika hao viongozi wawili, basi tutakubaliana na majadiliano yataendelea kama kawaida.
Today we begin to speak to each other, not at each other, and to engage and put all the issues that have been raised out there on the table.
Kamati ya jopo imedokeza kuwa kumekuwepo na tofauti za kuweka misingi za majadiliano na kuwa hilo ni suala la kutatuliwa na vinara wa mirengo yote miwili ili kuafikia mwafaka wa majadiliano.
The committee has resolved to convene its next meeting on Tuesday, the 25th of April 2023, at a venue and time to be communicated in due course.
Miongoni mwa masuala kuu yanayokumba jopo hilo ni kuhusu uteuzi wa wanachama wa jopo ambalo litahusika na uteuzi wa makamishna wa tume ya IEBC. Licha ya tofauti za leo, viongozi wa mirengo yote miwili wanashikilia kuwa vikao rasmi vitaanza juma lijalo. Chris Sambu, Kirk Machweo.
Azimio la Umoja umeisuta serikali ya Kenya Kwanza kwa kuzidi kulalamika kuhusu hali mbaya ya kifedha walioirithi badala ya kutafuta suluhu ya matatizo ya kiuchumi yanayolikumba taifa. Wanaazimio waliokongamana kule Murang'a hii leo wamesisitiza kwamba sharti masuala yaliyoibuliwa yashughulikiwe vilivyo, la sivyo basi wapo tayari kurejelea maandamano juma lijalo. Miezi 8 tangu uchaguzi mkuu uliopita, wanaazimio la Umoja wakiongozwa na kinara Raila Odinga pamoja na Martha Karua wakiandamana na viongozi wengine toka eneo la Mlima Kenya, sako kwa bako wakati wa kaunti ya Murang'a. Minajili ya mkutano huu ulioandaliwa na muungano wa kina mama na vijana kutoka Murang'a ukiwa ni kujadiliana na mwananchi wa eneo hilo kuhusiana na masuala tata ambayo wanaazimio wameyaibua dhidi ya serikali ya Kenya Kwanza.
Sitasimama maovu yakitawala.
Gharama ya juu ya maisha, kufunguliwa kwa sava za uchaguzi mkuu uliopita, uteuzi wa makamishna wapya wa tume ya IEBC miongoni mwa masuala mengine.
Gharama ya maisha irudi chini, bei ya unga irudi shilingi 100 kwa
Kama sasa wamekataa kupatia counties pesa kwa mwezi zaidi ya 4. Si hapa ni county ya KK ya Kenya Kwanza. Si governor ni wa Kenya Kwanza? Amepatiwa pesa. Kila mtu anaumia.
Kinara Raila Odinga na wenzake sasa wakiisuta serikali ya William Ruto kwa kusalia kulaumu serikali iliyopita kwa masaibu yanayoikumba.
Anasema tio tulipata hazina tupu, kulikuwa hakuna chochote. Serikali ya handshake ilimaliza pesa yote. Nauliza, handshake iliunda serikali gani? Raila alikuwa na waziri ngapi katika hiyo serikali?
Wakati Kibaki alichukua, hukusikia Kibaki analia, oh, Moi aliwacha serikali mbovu, hakuacha pesa, hakufanya nini.
Tulipoingia kwa serikali na Kibaki tulipata kama hakuna chochote huko, lakini serikali inakuanga pesa unarogota mwezi huu unatumia ile ya mwezi juzi, mwezi jana inatumiwa sasa, ile ambayo inarogota mwezi hii itafanya kazi mwezi ambao itafuata ya kesho.
Swala la ugavi wa rasilimali kwa kaunti walilolipigia debe enzi za BBI likirindima mkutano huo.
One man, si nilisema namna hiyo? Nasikia siku hizi wao wanaongea hiyo maneno. Hiyo maneno ilikuwa ni kaenda mahakamani. So waka stop hiyo mambo ya BBI.
Mkutano huu unajiri wakati ambapo wanaazimio wametishia kurejelea maandamano yao juma lijalo licha ya kamati ya maridhiano kuanza vikao. Na tuangazie taarifa ambayo tumekuwa tukifuatilia ndani ya juma moja hivi lililopita, na ni kwamba msichana wa umri wa miaka 16 ameokolewa akiwa katika hali mbaya eneo la Shakahola kutoka kwa minyororo ya imani ya kanisa la Shakahola alipokuwa akifunga kwa kujinyima chakula na maji. Hayo yakijiri, maafisa kutoka kitengo cha ujasusi DCI wamewasili eneo hilo hii leo tayari kuchimbua eneo ambalo linaaminika kuwa na makaburi walikozikwa waumini waliofariki kutokana na kujinyima chakula. Mchungaji wa kanisa hilo Paul Mackenzie bado yupo mbaroni uchunguzi unapoendelea.
Mapema tulikuja tukashindwa kuingia kurescue watoto, lakini tulitoka na watoto watano tarehe 25 mwezi wa 3. Hiyo ripoti tukaipeleka kwa CID, wakaanza uchunguzi zaidi ili niweze kuwaokoa niwapeleke kwa pahali pa usalama. Lakini jana nzima tulizunguka sikupata mtoto. Lakini siku ya leo tumepata mtoto mmoja wa miaka 16 ambayo tumemwokoa, tumempeleka katika kupatiwa huduma ya kwanza na matibabu katika hospitali kuu ya Malindi.
Mara ya kwanza wametuambia watoto wengi kama wamehama. Hizi kaburi nyingi tunaonyeshwa hapa saa hizi zimefika 18 na zingine tunaendelea kuonyeshwa, iende zikakuwe nyingi za watoto, kwa sababu hii mfungo, huyo mtu aliwaambia wafuasi wake waweze watoto waanze kufunga mpaka wafe, alafu wakina mama wafuate, alafu wazee. Kwa hiyo ni kama hiyo ni huzuni sana kwangu kwa miaka 30. Ni huzuni mkubwa sana, sijawahi ona jambo kama hili ambayo watoto wamesurutishwa, iende tukapate karibu watoto takriban 70 kuelekea juu wamekufa kutokana na hii forced fasting. Lakini tunaomba kwamba tukiendelea, leo tumepata mtoto wa kwanza, nimeshukuru. Tukiendelea kusaka hapa ndani ya msitu, naomba tu tutapata watoto wengi.
Na serikali ya Kenya Kwanza imeahidi kurejesha bajeti ya shirika la Msalaba Mwekundu kama ilivyokuwa miaka ya awali ili kufanikisha shughuli zake humu nchini. Wakati huo huo, Rais William Ruto sasa ameahidi kulitengea shirika hilo kima cha milioni ama kima cha shilingi milioni 100 katika bajeti ya mwaka wa kifedha wa 2003 2023 kuniradhi 2024. Rais aliyasema haya wakati wa ziara yake katika makao makuu ya shirika hilo eneo la South C Nairobi, na kuongeza kwa shirika la Red Cross limejitahidi zaidi, hasa wakati huu ambapo zaidi ya Wakenya milioni 5.1 wanakabiliwa na athari za ukame.
East Africa to the fourth times. Yeah. So karibuni.
Serikali ya Kenya itafanya kazi pamoja na shirika la Kenya Red Cross kwa yale majukumu ambayo yanaendesha ya kushughulikia hali za dharura katika taifa letu la Kenya. Wamekuwa ni washirika wetu wa karibu, na nimekubaliana na kamati ambayo inasimamia Kenya Red Cross ya kwamba vile ilivyokuwa pale mbeleni, Kenya Red Cross sasa tutakuwa na sehemu ya budget ya serikali ya Kenya ambayo tutasaidia Kenya Red Cross kila mwaka, vile ilivyokuwa pale mbeleni karibu miaka 20 iliyopita. Na nimeuliza wale ambao wanasimamia Kenya Red Cross wasiwe wajeuri, ndio tusilete fujo kati yetu, ili tuweze kutambua ile majukumu na kazi nzuri mnayofanya katika kila sehemu ya Kenya. Tumekubaliana pia na hawa viongozi ya kwamba ardhi ambayo mnatumia kama logistics center, badala ya kulipa rent kila mwaka, sehemu ya hiyo ardhi tutawapatia ili muweze kutumia kuendesha jukumu na kazi nzuri mnayofanya kusaidia wananchi wa taifa letu la Kenya. Na Mheshimiwa Jalash ameniuliza vile vile msaidie, kwa sababu nyinyi ndio mko sehemu hii, vijana wa mitaa ya hapa kwa training ile pia wawe volunteers na waweze kusaidia hali za dharura zikitokea. So again, thank you very much for welcoming us to this great institution. I am truly happy that I created time to come here and understand better what Kenya Red Cross is doing. And as patron, I have committed that I will go beyond the title patron and do something for this great institution.
Waziri wa Afya Susan Nakhumicha amewarai wahudumu wa afya wanaogoma kutokana na kucheleweshwa kwa mishahara kurejea kazini na kusubiria hadi pale serikali itakapoangazia matakwa yao. Akizungumza na wanahabari ofisini kwake hii leo, Waziri Nakhumicha amesema kuwa wahudumu hao wanafaa kuwa wazalendo na kuipa serikali muda wa kutatua changamoto za kudorora kwa uchumi. Waziri huyo vilevile aliwahakikishia kuwa wizara yake itazindua kamati itakayoshughulikia maslahi ya wahudumu wote wa afya nchini.
Patrick.
His Excellency the President has said as a country we are in a bad state in terms of the economy. So it's for them to allow discussions to continue and for the President to steer the country towards economic recovery so that then some of these issues can be taken care of. Health is devolved. Service delivery is done by the counties. We at the national level provide policies, guidelines and directives. So when it comes with a relation between an employer and employee, especially for the health workers in the counties, then their employer is the county. So what we are doing as the Ministry of Health then is to mediate and negotiate that then whatever the health workers are asking for, the governors are able to provide. But in the long term, we are operationalizing something called the Kenya Health Human Resource Advisory Council, so that then it can advise the ministry, it can advise the president in terms of how do we deal with health workers across the cadres in this country, that there must be some form of harmonization in terms of how we
Serikali imeanza juhudi za kuwahamisha wafungwa kutoka gereza la Thika hadi katika magereza yaliyo karibu ya Yatta, Ruiru na Murang'a ili kupunguza msongamano wa gereza hilo. Haya yanajiri baada ya wasiwasi wa mkurupuko wa ugonjwa wa kipindupindu uliokumba kituo hicho ambapo wafungwa 38 walipata virusi hivyo katika muda wa wiki moja iliyopita. Jacinta Wamboi anatupa taarifa hiyo kwa undani zaidi.
Considered the competency, suitability and the suitability of other cadres within the health sector. It is our considered view then that such public appointment, be they on acting or substantive establishment, must observe the doctrine of fairness, inclusivity, and sustainability of candidature. The law disallows discrimination in the process of recruitment, training, promotion, terms and condition of employment, termination of employment, and other matter related to employment. Both Article 27 of the Constitution and Section 5 of the Employment Act prohibit discrimination. Said appointment have not considered the competence.
Na mtazamaji, turejelee taarifa hiyo kwamba serikali imeanza juhudi za kuhamisha wafungwa kutoka gereza la Thika hadi katika magereza yaliyo karibu ya Yatta, Ruiru na Murang'a ili kupunguza msongamano wa gereza la Thika. Yanajiri baada ya wasiwasi wa mkurupuko wa ugonjwa wa kipindupindu ulioikumba ama uliolikumba ama uliokikumba kituo hicho ambapo wafungwa 38 walipata virusi katika muda wa wiki moja iliyopita. Taarifa hiyo na Jacinta Wamboi.
Juhudi za kuwahamisha wafungwa katika gereza la Thika zimeanza. Hii ni baada ya kusambaa na kuenea kwa ugonjwa wa kipindupindu kwenye kituo hicho na kuwaambukiza wafungwa takriban 38. Akizungumza baada ya kuzuru kituo hicho, katibu mkuu wa huduma za urekebishaji Mary Muthoni amesema kuwa kituo hicho ambacho hubeba wafungwa 500 sasa kinawashikilia zaidi ya wafungwa 1200, hivyo basi kuwa vigumu kudhibiti maradhi hayo kwa wakati.
We only have 7 inmates who are now in isolation and one who is in hospital. And this basically, it came about when you see, we go to the court and sometimes we are brought new faces and you do not know where people are coming from. So the new entrants who were brought on that day, 4 of them, they had the cholera from outside, and hence because of our congestion, the congestion in our prison, it is spread to other inmates.
Bi Mary amesema pia harakati ya kupunguza idadi ya wafungwa katika gereza la Thika itasaidia katika kudhibiti mkurupuko wa ugonjwa wa kipindupindu ambao umeenea kwa kasi mno.
However, we've been able to contain, and we are also taking other measures. We will move probably some of the prisoners to other stations that are near us, that is Ruiru, there's Yatta, to curb the congestion that we are having.
Serikali imeshirikiana na mahakama jirani za Kandara, Thika na Ruiru ili kusaidia katika kupunguza idadi ya wafungwa katika gereza la Thika. Vilevile, wahalifu ambao wamehukumiwa watasambazwa katika magereza jirani ili kupunguza msongamano katika gereza la Thika.
I think we have enough storage for water in the compound. We have enough points for cleaning points, and the place is well taken care of. But we still have to be vigilant on the entrance from outside. Anybody who is coming from outside, we must be able to test them and know whether they have cholera or not.
Jacinta Wamboi, Runinga ya Kirk.
Na mtazamaji, kulingana na ripoti ya halmashauri ya ukuzaji majani chai nchini KTDA ni kwamba viwanda 37 vya chai kwenye maeneo ya mashariki ya bonde la Ufa yenye matawi mengine katika kaunti za Kiambu, Murang'a, Nyeri, Kirinyaga, Meru na Embu vilipoteza kilo milioni 100 za majani chai kutokana na ukame mkali. Akiwahutubia wakurugenzi 225 kutoka viwanda 37 vya chai katika Mlima Kenya huko Embu, mwenyekiti wa halmashauri ya KTDA David Ichoho amesema kuwa wamefanya mageuzi ili kuboresha uzalishaji katika viwanda vya majani chai nchini.
To sell some stock, huge, huge stocks, which we are able to negotiate and we are able to sell the tea outside the country.
Tutaserve mkulima kwa roho moja na tutaendelea kuona vile mkulima anaendelea kupata pesa kwa wingi kwa mfuko yake. Nikitaka kuwakumbusha ya kwamba this sector tunaonelea market sana saa hii inaelekea upande wa Orthodox tea, na tunaonelea market yetu ama soko yetu saa hii wanunuzi wa majani chai saa hii wanalenga sana sana upande wa Orthodox, na pia tunakubaliana vile tutaegemea upande ule ndio pia mkulima akaweze kupata pesa zaidi.
Mtazamaji, nje ya mipaka taifa la Kenya ni kwamba watu fikia 300 wameripotiwa kufariki kutokana na mapigano ya kijeshi kuhusu mapinduzi ya serikali yanayoendelea nchini Sudan. Katika jiji kuu la Khartoum, wanajeshi wa Sudan wameendelea na mapigano dhidi ya kundi la waasi wa kijeshi la RSF. Wito na jaribio la kusitisha makabiliano kwa mara ya pili limegonga mwamba kuwafikia maridhiano. Katibu wa serikali nchini Marekani Antony Blinken amezungumza na wakuu wa makundi yote mawili ya kijeshi katika njia ya kidiplomasia kuwafikia utulivu. Maelfu wamekwepa Sudan kwa kuhofia maafa zaidi. Na mtazamaji, kufikia hapo basi, kutokana na taarifa hii ya kutoka nchini Sudan, mtazamaji, ndo unafikia kikomo cha taarifa za Kirk Machweo jioni hii ya leo, na kutakia usiku mtulivu mtazamaji. Shukran kwa kuwa nasi. Atakaporidhia Mwenyezi Mungu pia tutakuungana tena wakati mwingine mara nyingine, ila hapo kesho utapata taarifa nyingine zaidi ndani ya taarifa za Kirk Machweo. Langu jina ni Vincent Kerosi na kutakia usiku mtulivu, ila nikukumbushe kwamba siku zote anayefanya msafara kwenda kwa upesi ama kwenda kwa kujikokota basi ni yule ng'ombe wa mbele, lakini apigwaye ni yule ng'ombe wa nyuma. Tafakari hivyo mtazamaji, tuonane atakaporidhia Mwenyezi Mungu. Siku mwanana.